Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Alayhi wasallam.
Nichukue nafasi hii ya kumshukuru Allah na kumwomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kisha nikupe nafasi bora kabisa ya wewe hapo ulipo kuendelea kupata faida ambazo ziko hapa punde tu zinakujia kutoka kwake mwalimu sahibul fakhama Sheikh wangu Alhabib Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama unavyomwona hapa nipo naye, walillahi alhamdu. Kaa tayari, mkao bora kabisa wa kupokea material, kupokea faida, kupokea yani maalumati ambayo yatakuja hivi punde, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya tarehe 12 ambayo iko mbele yetu hapa siku ya Alhamisi hii ijayo. Leo tunakuambia kabisa zimebaki siku chache mno. Alhamisi ijayo kuna jambo kubwa sana, maombi kemkem ya watu walioko nje ya nchi wamekuwa wakitamani dua za shekhe, na wengine wanashindwa kuweza kufika kwa mahala shekhe alipo kwa wakati. Sasa inafika sehemu wanamuomba shekhe kwamba na wao wanapataje fursa ya kushiriki katika dua kama hizi, dua mbalimbali ambazo wakazi watu wa Tanzania, lakini pia sio kwa ajili yao peke yao, hata watu ambao wako mikoani na hata wewe ambaye uko humu humu ndani ya Dar es Salaam Tanzania, kama nafasi unayo, chukua hatua sasa, chukua hatua sasa biaunillahi alkarim, ili uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao watashiriki dua hii tarehe 12 siku ya Alhamis. Na nikwambie tu kwamba nakupa nafasi na kutajia namba ya simu. Hii namba kuwa nayo makini sana, namba ambayo inatakiwa uifuatilie, upige simu, utume SMS, utume voice zako, uweze kuuliza mfumo na maandalizi maalum ambayo unatakiwa wewe ujiandae nayo, uweje, ufanyeje ili uingie rasmi katika dua hii. Na dua hii itakuwa ni live kabisa, itaendeshwa hapa hapa kupitia akaunti ya Sheikh Yusuf Diwan na Jamaatul Khair Online TV. Itafanyika hapa inshallah kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 6 mchana siku ya Alhamis tarehe 12. Lakini ni dua nzito ambayo hivi na kuandaa, jiandae nawe uweze kushiriki biaunillahi alkarim. Na dua hii Sheikh amekusudia zaidi, imelenga sehemu tatu muhimu. Sehemu tatu muhimu. Kwa hivyo nitakugusia sehemu hizi tatu, alafu kisha nikupe namba ya simu, nikutajie kwa taratibu kabisa ili uwe miongoni mwa watu ambao waliochangamka. Wengi katika watu wamechangamka kufuatilia utaratibu, kujua inakuwaje, ili wakae tayari kushiriki dua hii adhimu kabisa ambayo Maulaya shekhe wangu kipenzi Alhabibi mwalimu wangu huyu Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali, fahari yangu, yuko tayari kuweza kutupa fursa ya kushiriki dua hii kubwa. Walillahi alhamdu, kheri kubwa zinakwenda kumiminwa katika majumba yenu, kumiminwa katika miili yenu, kumiminwa katika makazi yenu, kumiminwa katika kila jambo yenu huko katika maeneo ambako mlipo biaunillahi alkarim. Kwa hivyo nakupa namba za simu halafu nikutajie hizo engo tatu. Nimeona nitangulize kwanza namba za simu, kuna maana yake yani. Namba ya simu hii nakupa ni Vodacom. Yani kama uko nje wewe utaanza na plus alafu 255 plus 255, utakwenda kwenye 7 kwa maana ya 7, utakwenda kwenye 5 kwa maana ya 5, utakwenda kwenye 6 kwa maana ya 6, utakwenda kwenye 6 kwa maana ya 6, utakwenda kwenye 3 kwa maana ya 3, kisha utakwenda katika 2 kwa maana namba 2 hiyo 2, na utakwenda kwenye 3 ambayo ni 42, itakuwa 42, kwa hiyo itakuwa ni 4 na 2, alafu kisha malizia 77. Nataja vizuri kwa lugha ya Kiswahili situweze kuelewana vizuri. Yaani 0 7 5 6 63 42 77. Nitarejea kwa utaratibu sana ili uweze kuipata hii namba. Ni muhimu sana kwako kwa sababu ndio namba ambayo itakufanya ushiriki kikamilifu siku hiyo inshallah. 0 7 5 6 63 42 77. Hii ni namba maalum kwa watu ambao mko nje ya nchi, tumieni ni plus 255 kisha endelea Na namba hizo ambazo nimezitaja insha Allah taala moja kwa moja ni namba ambayo ya shekhe mwenyewe Sheikh Yusuf Diwan. Ukipiga hiyo unampata shekhe moja kwa moja bila shaka, na namba haina mashaka, na ndio namba ambayo shekhe anaitumia WhatsApp katika mitandao yake. Kumbuka kwamba namba hiyo ndio namba ya kuitumia, na utaiona hapo kwenye skrini yako ikipita mara kwa mara, na hiyo iliyowekwa hapo ndio tunayokusudia muda huu. Kwa hiyo nikwambie bila kutumia muda wako zaidi, ni kwamba shekhe ameamua dua hii ameiweka katika sehemu tatu, itashughulika sana ipasavyo na watu ambao wanasumbuliwa na madudu mashetani haya ya Ummi Subiani, yanatesa watu sana. Ummi Subiani ni miongoni mwa mashetani ambayo yanawasumbua sana watu. Shekhe amebobea katika kuyafahamu hila zao, mifumo yao, lakini pia solution nini kifanyike kupitia visomo vya kisheria, dua mbalimbali za kitaalamu kuweza kuondosha mashaka hayo yanakusibu. Lakini pia kuna shetani ambaye anaitwa Fenus. Fenus hao wako mashetani na mafenus hao ambapo ni wabaya sana. Hao wanaharibu sana vichwa vya watu, ufahamu, uelewa, na wanatia usahau, na wanafanya kwamba watu wawe waingie kwenye matendo machafu machafu mabaya mabaya kweli, kitu ambacho hakika utaona kabisa ni engo muhimu sana. Watoto wako wameharibika, wewe mwenyewe unahisi hujielewi, unakuwa na tabia mbaya mbaya, basi huyu ndiye ambaye anakuwa anatumika. Nafasi hiyo ni siku tarehe 12 Alhamisi, fursa unayo sasa. Lakini pia sehemu ya tatu ni jini mahaba, ashiqul mahaba. Jini huyu mahaba huyu ambaye anakuwa anasumbua watu wengi, ndoa zinavunjika, wengine nguvu zinapoteza kiume, hisia zinapotea, wengine hata uzazi na kwa shida huyu, wengine mpaka riziki zinakuwa tabu kupitia huyu kiumbe. Jini mahaba anasumbua sana watu. Iko dua yake maalum ambayo hiyo ikifanyika, walillahi alhamdu, khair kubwa inapatikana, na ndio inakwenda kufanyika siku ya Alhamis tarehe 12. Wahi mapema sana, zimebakia siku chache mno. Wahi mapema sana, piga simu hiyo kwa haraka ili shekhe akupe utaratibu gani ambao unatakiwa biaunillahi alkarim. Na nikwambie tu katika 14, yani 75 14 Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sura ya 75 aya nambari 14, ni sura Al-Qiyama. Allah azza wa jalla anasema balil insanu ala nafsihi basiratun, kwamba mwanadamu mwenyewe nafsi yake anaijua sana. Haya ambayo shekhe atakueleza miongoni mwa dalili na matokeo ambayo yanaweza kumpata mtu ambaye amesubiwa na matatizo haya, basi we mwenyewe watosha kuwa ni shahidi kwa nafsi yako, utafahamu kwamba ni kweli unayo wewe, na kama unayo hayo haraka chukua hatua. Leo shekhe ameniambia, amenigusia kidogo tu kwamba anaweza akatueleza faida na matatizo ambayo anayapata mtu ambaye alosibiwa na Ummi Subiani. Leo shekhe anasema atatueleza kwa mukhtasari, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa uchambuzi wa Ummi Subiani, madhara yake, kisha tutakwenda tutaona hatua kwa hatua umuhimu wa dua hii. Tafadhali usikose na kuambia hivyo kwa ikhlas, kwa imani, kwa sababu wewe ni mwenzangu na kutakia kheri, Mwenyezi Mungu kufanyia wepesi. Naomba nimsalim shekhe kisha nimpe nafasi shekhe muda huu aingie. Bingwa huyu mwamba, mwalimu, ni fahari kuwa naye, najisikia raha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal akhi alkarim, huyu ndiye mwalimu, ndio Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwingine ni photocopy, muangalie vizuri. Mwingine atakuwa ni photocopy, ndio mwalimu wangu, ndio shekhe wangu Al-Ghazali. Allahu akbar. Naomba nimpe nafasi shekhe aingie atuambie leo amekusudia jambo gani. Kheri kubwa inapatikana. Karibu sana Saidi.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam, Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam sayyidi.
Bila shaka katika utangulizi ambao umeanza kuueleza, Umeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kiasi ambacho yoyote mwenye sikio linalosikia na mwenye moyo unaozingatia, lakini mwenye ubongo au akili yenye kupambanua mambo, bila shaka tayari amekushajua nini ndio nini, na tayari amekushajua kwamba kuna haja ya kulifanya suala hili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad Miongoni mwa dua ambazo ni mustajaba, ambazo zinazojibiwa kwa haraka kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Ukisoma katika sahihi ya Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia dua iliyokuwa bora kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijibu ni ile dua ya mtu Muislamu anapomwombea ndugu yake, hata kama huyo ndugu yake akiwa yupo katika ardhi ya mbali, kwa maana tunasema bidhahril ghaibi, akiwa yupo mbali katika maeneo ya mbali. Wewe ukaomba dua, maadamu kile ambacho unachomwombea unamwombea kheri, unamwombea salama, unamwombea ponyo, unamwombea manfaa na unamwombea mazuri aweze kuyapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine anasema Mwenyezi Mungu humweka malaika katika kichwa cha huyo anayoombewa. Malaika yule kazi yake kuitikia amin ya dua inayoombwa, hali ya kuwa anayeombewa yuko mbali katika hali za aina kadha. Haya ni maelezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na tumeteua kufanya dua kwa ajili ya kupambana na aina tatu ya mashaitani, kwa sababu hili limekuwa kama janga la dunia.
Naam.
Kwa maana watu wengi sana wamesibiwa na athari na mashakili kama haya. Hivyo ndio maana tumeamua tufanye dua itakayopiga katika engo za mashaitani hawa ili kumaliza mashaka hayo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ukimsoma mwanachuoni Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, huyu bwana anasema fa ba'dhu ljinni indama ya'lamu anna al-adawata qad jarat baina abil insani adama wa abil jinni iblis ta'akhadhahu al-asabiyya ila intisari li abihi iblis fayadkhula fil insi.
Ya Allah.
Anasema baadhi ya majini pindi walipotambua na kufahamu ya kwamba uadui ulijiri na ukapamba moto baina ya baba wa wanadamu wote ambao ni Nabiyullahi Adamu alayhi salatu wasalam na baina ya baba wa mashetani wote ambao ni Ibilisi alayhi laana, taakhadhahu al-asabiyata ila intisari li abihim, basi kadhalika wa mashetani walishikwa na kitu kinachoitwa uasab, uselfish, yani ubinafsi. Kwa mazingira kama hayo wakakusudia kumpa nusura baba yao Ibilisi. Nini watafanya ili kumnusuru baba yao Ibilisi? Fayadkhula fil insi, wakaamua kuingia katika miili ya binadamu. Ndio maana bwana mkubwa Muhammad Salih Al-Uthaymeen hapa akatumia fa'u sababia.
Taban.
Fayadkhula fil insi, maana yake yadkhula fi'lu mudhari' mansubu bi an mudmarata wujuba ba'da fa'i sababia. Kwa kuwa katika mazingira kama haya ndio ikawa sababu ya wao majini mashetani kuingia katika miili ya wanadamu ili kuwafanya wanadamu wapate madhara, hatimaye wamwache Mwenyezi Mungu akafanye shirki, hatimaye waharibikiwe katika majambo yao katika mazingira kama haya, ili waweze kuvuna kundi la watu na kwenda nalo katika moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari Jahannam.
Allahumma amin.
Lakini katika hali ya namna hii, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, nataka nitoe dondoo kidogo kwa yule ambaye amesibiwa na aina ya shetani anaitwa Ummu Subyan, na kila mmoja ajitathmini yeye mwenyewe na kuitathmini familia yake, alafu achukue juhudi za maksudi kabisa kujiunga rasmi kabisa katika dua hii nzito. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha ponyo kupitia katika dua hii, ikawa ni sababu ya wewe kupona, sababu ya kuondokewa na mashakili haya, na ukawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, nataka nimguse kidogo bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika Majmu'ul Fatawa mujallad wa 10, ukienda katika ukurasa wa 399. Bwana mkubwa huyu anasema aliulizwa swali, kaifa tatati liljinni qudratan ala dukhuli fi abidani linsan wa hum ajsamun. Hili swali aliulizwa bwana mkubwa Ibn Taymiyyah.
Naam.
Ibn Taymiyyah aliulizwa ni namna gani basi hawa majini mashetani wanaweza kuingia katika miili ya wanadamu au miili ya wanyama, hali ya kuwa nao ni miili, yani mwili unawezaje kuingia katika mwili mwingine?
Naam.
Hili ndo swali.
yani kama Tumekaa mimi na wewe hivi, mpenzi mtazamaji, kama tulivyokaa mimi na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Yani mimi ninawezaje kutumbukia
Naam.
Katika mwili.
ndani ya mwili wa Sheikh Yusuf Diwan? Mimi na mwili wangu naye ana mwili wake, namvaaje mwili ukavaa mwili mwingine?
Sahihi kabisa. Umi mwingine. Hili ndo suali ambayo ameulizwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Sikiza maneno hayo. Allahu akbar. Naam.
Faqal Sheikhul Islami akajibu akasema, assababu fi dhalika anna Allaha qad a'ta aljinna washayatina qudrata ala tahawul ala khilqatihim alasliya.
Allahu akbar.
Akasema sababu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majini na mashaitani uwezo wa kuweza kubadilika badilika kutoka katika maumbile yao ya asili, kaan yatashakkala aljinniyu bisurati linsani wa taratan yatahawaluna ila rihin wa hawa.
Naam. Allahu akbar.
Anasema kama jinsi ambavyo tunavyoona majini wanaweza kujibadilisha na kujifananisha katika maumbile ya wanadamu, lakini mara nyingine wanaweza kujibadilisha na kuwa katika hali na mfumo wa hewa. Sasa wakishakuwa katika mazingira hayo, basi hapa sasa wanaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu anapovuta ile hewa, hewa inakwenda katika mapafu, kunatengenezwa vitu vinavyoitwa hemoglobina, yani hemoglobin ambayo ni oksijeni inakuwa inatembea katika damu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami.
Taban.
Anasema Bwana Mtume Muhammad, hakika sheitani huingia na kutembea katika mwili wa mwanadamu kupitia katika njia za damu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Majra dami ni ismul makan, yani ni njia au katika zile njia za damu, kwa maana mishipa ya damu.
Naam. Valvu zile mishipa, naam, naam.
Basi shetani anakuwa ana uwezo wa kuingia na hivyo kwenda kuleta athari na mashaka makubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Exatamente.
Sasa miongoni mwa mataifa ya hawa mashetani ambao wanaleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, miongoni mwa mataifa yake lipo taifa linaloitwa Ummu Subian, ambao hawa Ummu Subiani ndio wanatoka katika ukoo mmoja na kina Jalush, wanatoka ukoo mmoja na kina Shalush, wanatoka ukoo mmoja na kina Himma bintul Himma, wanatoka ukoo mmoja na kina Tabia.
Allahu akbar. Hima, naam.
Hawa sasa wana athari na mashaka na madhara makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Na hapa nitataja aghrad, viashiria vya mtu ambaye tayari amesibiwa na shetani Ummu Subian, hata kama hapandishi kichwani, kwa sababu kuna baadhi ya watu yeye anahisi ili awe amesibiwa na athari na hatari za kishetani labda awe anapandisha.
Allahu akbar.
Kuna watu wanahisia hizo, lakini hapana, kuna mwingine hapandishi, lakini ameathirika vibaya zaidi kuliko hata yule ambaye anayepandisha katika mazingira kama haya.
Hakika.
Kwa hiyo mimi nahitaji kutaja baadhi tu ya viashiria ambavyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala kila mmoja atajitathmini katika hali ambayo anayoiona, na akiona viashiria hivi anavyo, cha msingi chukua juhudi za maksudi kutokana na namba hizo ambazo amezitaja al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Hakika, hakika. Naam. Naam. Naam.
Tuwasiliane, tutumie meseji, tuwasiliane kwa WhatsApp, ili kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tukupe utaratibu mapema ya kujiunga kama ambavyo amejiunga wenzako biidhnillahi alkarim.
Naam, akhil karim, mpenzi mtazamaji, fuatilia kama ulivyosikia, fuatilia upate kujua aghradhu, dalili mbalimbali, ili ujue kama nawe ni miongoni mwao.
Naam.
Chukua namba za simu, narejea tena kwa faida yako tu. Lengo langu usije kusema baadaye, oh, sikujua, ningekuwa na mimi nimepata kufahamu mapema, nami ningejiunga, ningepiga simu, ningemwambia shekhe ya kwangu. Piga simu ili ueleze matatizo yako yakoje, yamekaaje. Shekhe akushauri kwa matatizo yako anatakiwa ufanye nini na nini na nini katika dua hii. Lengo kubwa la hizi namba zinatakiwa upewe utaratibu, yani nini kinatakiwa wewe ufanye, iweje ili uingie katika dua hii. Piga simu hizo ambazo unaona zinapita hapo na namba hizo ambazo zimeandikwa hapo, lakini nami naomba tu nikutajie kwa faida yako tena, kisha baadaye shekhe aingie kutaja hizi aghradhu, kwa sababu siku zimebaki chache mno, siku zimeisha. Tarehe 12 ni siku ya Alhamisi ijayo, na wala sio mbali tena, ni karibu kabisa. Chukua hatua sasa haraka, ukipata tu hii kitu basi haraka chukua hatua, popote ulipo, nchi yoyote ulipo, fahamu nafasi ndo hii. Namba ya simu ni kama ifuatavyo: 0756 63 42 77. Hii ni kwa watu wa Tanzania, wanapiga moja kwa moja kwa 0756 kwa mfumo huo. Hii ni Vodacom. Lakini kwa watu wote ambao mko nje ya nchi, usipate shida, anza na +255 kisha endelea 7 na kuendelea. Ndio namba yetu hii, unaipata, iko WhatsApp muda wowote.
Unampata shekhe, na hii namba si ya mtu mwingine, ni ya shekhe mwenyewe Yusufu Diwani Al-Ghazali. Faida unaipata ya kusema naye moja kwa moja, lakini ndio mwenye kufahamu taratibu zote na atakuelekeza kwa wewe, kwa matatizo yako, kwa shida zako, kwa mazingira yako yalivyo, inatakiwa ufanye moja, mbili, tatu. Chukua hatua sasa. Tumsikize shekhe aweze kutueleza yale ambayo yanaweza kufahamisha kwamba una shida gani wewe, umeathiriwa na matatizo haya au vipi. Tuende katika sura ile tulikwambia ya 75 aya nambari 14, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema balil insanu ala nafsihi basiratun.
Basira.
Basi hiyo iangalie na inafanya kazi kwa kwamba wewe mwanadamu nafsi yako unaijua zaidi kuliko mtu mwingine. Sikiza dalili hizo hapo inshallah. Naam.
Naam. Naam, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam sayyid.
Sasa ni vema tuzitaje kwa uchache sana dalili za mtu ambaye alosibiwa na athari na mashakili yatokanayo na aina ya shetani huyu ambaye anaitwa Ummu Subyan.
Naam. Naam.
Na hizi ni chache tu katika dalili ambazo tutakazozitaja.
Naam.
Takriban ana dalili 71.
Allahu akbar.
Miongoni mwa hizo tunasema min ad-dalili jasaduhu wa huwa an yakuna ad-du'fu daiman. Maana yake ni kwamba miongoni mwa dalili za mtu ambaye tayari amesibiwa na athari na mashakili ya Ummi Subyani ni mwili wake.
Naam.
Mwili wake mtu huyu utaona unakuwa unadhoofu siku zote. Yani siku baada ya siku anazidi kuwa dhaifu, anakwisha tu, anazidi kukauka mwili. Ni moja katika adila na dalili ambazo zinaweza kukujuza ya kwamba umesibiwa na athari na hatari mbaya ya shetani huyu ambaye anaitwa Ummu Subyan.
Allahu akbar.
Hivyo chukua jukumu la maksudi kabisa ujiunge, huenda kupitia katika dua ya siku ya Alhamisi tarehe 12 katika mwezi huu wa 8 biidhnillah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea mashakili yako kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Faliyadhu billah. Allahumma amin.
Lakini kadhalika wa min ad-dalil, miongoni mwa dalili zitakazokujuza ya kwamba umesibiwa na aina ya shetani huyu anaitwa Ummu Subyan, dhufu alquwa bi an yakuna khudhlanan fi ba'd fi sairi alawqat, ni mtu mwili wake kuwa unapoteza nguvu, lakini kadhalika kuwa ni mtu ambaye mwili wake unakuwa dhaifu sana na dhalili kupita maelezo, hasa katika baadhi ya nyakati.
Ya Allah.
Ndio atajiona baadhi ya nyakati yuko sawa, lakini muda kidogo tena hali inabadilika, yani anakuwa ni mtu anayebadilika badilika hali kwa nyakati tofauti tofauti katika mazingira kama haya.
Naam.
Utapojiona katika hali ya namna hii au ukaiona familia yako inatembelewa na hali za namna hii, chukua hatua za haraka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakunusuru katika mashakili kama haya.
Naam.
Lakini kadhalika wa min ad-dalil, miongoni mwa dalili ambazo zitakazokujuza umesibiwa na aina shetani hatari anaitwa Ummi Subyan, yaghraqu fi an-naumi fi ba'd al-awqat, ni huyu mtu alosibiwa na aina shetani huyu atakuwa anapata usingizi mkali sana katika baadhi ya nyakati.
Allahu akbar.
Yani anakuwa na usingizi mkali sana, amelala usiku vizuri kabisa, lakini mchana anakuwa ni mtu mwenye usingizi mkali, lakini wakati mwingine anaweza kuja aksi yake.
Naam.
Wa min ad-dalil, miongoni mwa dalili qillatu an-naumi wal-qalaq wa waj'u fi al-qalbi wa waj'u fi adh-dhahri. Miongoni mwa dalili tunasema qillatu an-naumi ni mtu kuwa na usingizi mchache. Yani usiku anapata tabu sana mtu huyu halali. Ni miongoni mwa dalili za uwepo wa kusibiwa na shetani Ummu Subyan.
Mwalimu Sheikh Yusuf Diwan, dalili miongoni mwa dalili moja hapo nimesikia.
Naam. Naam. Naam.
Je, kuna wale watu ambao wakiwa katika ibada, yani mtu anapokuwa akiingia tu kwenye kuswali, amechukua udhu, basi anapigwa na usingizi mwingi sana.
Sahih. Sahih.
Na wengine wakiwa katika swala za Ijumaa, khatibu wakati anapanda kwenye mimbari, ile hutuba inaanza, basi mwanzo wa hutuba mpaka mwisho ni mtu anasinzia mpaka ile ikama ndio inamwamsha.
Khutuba. Anasinzia.
Na mwingine anapokuwa kazini tu, akiwa kazi, akiingia ofisini kazini anafanya kazi, basi usingizi mzito unakuwa unamwandama sana.
Naam.
Hii pia shekhe ni dalili hiyo.
Ni dalili za Ummu Subyani, ni katika adila hizo, na ndio maana tunasema mtu ajitathmini na ajichunguze yeye mwenyewe katika hali za aina kadha.
Ala. Allahu akbar. Naam, inshallah.
Lakini kadhalika walqalaq, tunasema na mtu anapata qalaq. Tunaposema qalaq ni kuwa na wingi wa wasiwasi umemtawala, yani hata Mtoto wake akienda shule, yeye wasiwasi unamtawala, huenda atagongwa na gari, huenda nitapata habari ambayo si nzuri, labda mume wake katoka au mkewe katoka, yeye anakuwa na wahaka, wasiwasi umetawala.
Okay.
Pia hii inatokana na Ummu Subyan wa waj'ul qalb, na hata kuwa na maumivu ya moyo, moyo unakuwa unauma sana, unapiga sana katika hali ambazo katika vipimo vya kidaktari vinaonyesha hakuna tatizo, lakini yeye anakuwa katika hali za namna hiyo. Wa waj'u fi dhahrihi, lakini kadhalika pia anaweza kutengeneza maumivu makali hasa katika sehemu ya uti wa mgongo bila sababu zinazofahamika kidaktari, kwa sababu katika taaluma na maarifa imeonyesha ya kwamba shetani Ummu Subiani miongoni mwa sehemu anazopenda kuweka kambi ni katika uti wa mgongo wa huyu mwanadamu.
Akbar.
Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na maradhi ya zile diski, wakati fulani sio diski, kumbe ni kule kukaliwa katika maeneo yale na aina ya shetani huyu anaitwa Ummu Subyan. Kwa hali ya namna hii tunakuomba biidhnillah, fanya utakavyoweza ili kuweza kujiunga katika dua hii, huenda Allah akapitisha ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa min dalil, miongoni mwa dalili ambazo zitakazokujuza umesibiwa na hatari ya shetani huyu Ummu Subyani, yajri fi uruqi dammi, ni mtu ambaye atakayeona kwamba kuna vitu vinatembea katika mishipa yake ya damu. Ndio kuna mtu anahisi kama kuna wadudu wanatembea katika mwili wake. Ni miongoni mwa adila dalili hizo. Kwa hiyo cha msingi chukua hatua mapema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa min ad-dalili yadkhulu ala al-awladi as-sighar fayatruku la hayya wala mayit. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili, huyu shetani akiingia katika mwili wa mtoto mdogo, basi huenda kuleta madhara makubwa, basi atamfanya mtoto yule atakakamaa mwili, lakini na itampelekea kupoteza baadhi ya sehemu ya viungo vyake. Ndio utamwona mtoto anakuwa amezaliwa vizuri, lakini baadaye utaona amevunjika vunjika mwili, anakuwa mlemavu, hawezi tena kusema, hawezi kutembea, mate yanamtoka, hawezi kusema, hana ufahamu, hana uelewa. Basi ni moja miongoni mwa mashakil hatari kabisa ambayo yanaweza kusababishwa na aina ya shetani hatari huyu ambaye anaitwa Ummu Subyan. Kwa hiyo chukua hatua za maksudi kujiunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa min ad-dalil, miongoni mwa dalili yatalawan fi 70 launan, ni kwamba huyu mtu alosibiwa na huyu Ummu Subyan, unaweza kuona mwili wake unabadilika badilika katika rangi za aina kadha, mara anakuwa mweupe, mara anakuwa manjano, mara anakuwa kijivu, mara anakuwa kadha, anakuwa anapauka, mara basi, ili mradi tu anakuwa katika mazingira kama haya, ni katika hatari ambazo zinaweza kusababishwa na aina ya shetani huyu hatari ambaye anaitwa Ummu Subyan. Lakini kadhalika wa min ad-dalili wajhu fil ainain wa wajhu fil anamil, lakini miongoni mwa dalili ni mtu kuwa na maumivu katika macho yake, macho yanauma sana lakini kadhalika yanachoma sana. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili kuwa na maumivu hasa katika sehemu ya viganja vyake na vidole vinakuwa katika hali za namna hiyo, anapata ganzi na mfano hayo. Ni miongoni mwa adila au dalili ambazo zinaweza kumjuza huyu mwanadamu amesibiwa na shetani hatari anaitwa Ummu Subyan. Tunasema dalili hizi ili ujitathmini wewe, itathmini familia yako, alafu chukua hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa min ad-dalil, miongoni mwa dalili alfazau min an-naumi was-surah, ni mtu kufadhaika sana katika wakati wa usiku. Ndio mtu anapata ndoto za ajabu zinazomtisha, anaamka jasho linamtoka, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Katika hali inatokana na aina ya shetani hatari anaitwa Ummu Subyan was-surah, na hata mwingine kupiga makelele hali ya kuwa akiwa amelala. Hii ni hatari sana ambayo inaweza kujitokeza katika hali za aina kadha katika mazingira kama hayo. Hizi ni katika baadhi tu ya dalili zitokanazo na aina ya shetani huyu hatari ambaye anaitwa Ummu Subyan. Kama tulivyosema, ana dalili 71. Kwa hiyo kama utaona dalili hizi unazo na nyingine ambazo hatujazitaja katika darsa yetu hii, chukua hatua ya kujiunga haraka sana ili tushiriki nawe katika dua maalum ambayo tutayataja majina yako na kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mja wako fulani aliyo katika mji fulani, ya Rabbi ana mashakil kadha, ya Allah wewe ndio mwenye uwezo na nguvu, na wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunusuru, tunakuomba waondoshee waja wako hawa mashakili haya kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Taban, akhi alkarim, mpenzi mtazamaji, ndivyo ambavyo mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amehitimisha darsa lake fupi kwa siku ya leo.
Na ametueleza machache mno, dalili ziko 70 na kadhaa, 71 dalili, lakini ametaja chache hapa, nadhani hazijafika hata 13, hazijafika, kataja kidogo sana.
Na moja
Lakini nikwambie kwamba dalili ziko nyingi, na huyu ni Ummi Subian tu, bado yale mataifa mengine ya majini mahaba yana dalili zao chungu nzima ambazo zipo. Kwa hiyo jitahidi sana, kama umeona katika mwili wako wewe au wanao au familia yako, basi kuna hali yoyote ambayo sio nzuri, hauelewelewi, haraka sana. Hii sio tu kwa dalili za mwili, shekhe ameeleza hapa dalili ziko nyingi sana. Miongoni mwa zile nyingine za ambazo hakusema hapa leo, ziko ambazo zinaeleza mpaka madhara ya kipato, kiuchumi. Yani Ummi Subiana anaweza pia kuharibu mpaka uchumi wa watu, biashara, shughuli za watu, kazi zao. Kwa hivyo mahusiano inawezekana ikawa na shida kama hizo, kumbe ni Ummi Subian.
mahusiano
Chukua hatua sasa biaunillahi alkarim. Namba ya simu umeiona hapo, tumekueleza hii hapa inapita na hii hapa iliyoandikwa, lakini pia kama kawaida yangu lazima nikutajie tena ili uweze kuipata na kisha tuagane kwa siku ya leo. Namba ya simu ni 07 56 63 42 77. Kwa wale ambao mko nje ya nchi mtaanza na +255, ndio akaunti hiyo kodi au kodi ya Tanzania. Utaanza nayo hiyo +255 hiyo moja kwa moja, kisha utaingia kuanzia kwenye 7. Hiyo sifuri utaitoa, utaanza na 7 na kuendelea katika namba hizo. Biaunillahi alkarim, mambo yatakuwa katika mustawa na hali aina yake. Bila shaka siku zimekaribia, binafsi nitakuwepo kwenye dua hiyo na naitamani sana, na walillahi alhamdu, watu wengi washanifuata katika simu, wengi tumeweza kufahamisha hivyo, lakini wewe cha kufanya, piga simu hiyo uongee na mwalimu moja kwa moja, eleza yale uliokuwa nayo, vile unavyotaka kushauri, tuingie katika usajili mapema siku hiyo, ukae tayari kusubiri tu dua vile inaendeshwa insha Allahu taala. Nikwambie kwamba leo nahitimisha hapa, lakini nikusihi subscribe kama bado haujafanya hivyo. Maandishi hayo mekundu hayo, bonyeza alama hiyo imeandikwa subscribe, bonyeza hapo inshallah, kisha itakuja alama ya kengele, bonyeza tena ili sasa uwe rasmi umepata nafasi ya kusajiliwa rasmi. Lakini pia nikuombe ushare sana kwa watu, kama una magrupu share hizi kitu, watu wengi waweze kuona taarifa hizi. Wewe utakuwa umepata faida, kwa sababu utakuwa miongoni mwa wale watu ambao Mtume akawaambia man dalla ala khairi kafailihi. Bila shaka khairi kubwa itapatikana. Na kuacha na 75:14 Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia balil insanu ala nafsihi basira.
basira.
We mwenyewe majawabu unayo katika ambayo shekhe ameyasema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.